Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi ya 28. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, Injili ambayo tumeisikia siku hii ya leo ni mwendelezo wa Injili ambayo tuliisikia jana, ambayo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura hiyo hiyo ya 16 aya ya 13 hadi ya 23. Na leo tumesikia aya ya 24 hadi ya 28. Tulisikia mahusiano kati ya Bwana wetu Yesu Kristo na wafuasi wake. Na leo Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza juu ya ufuasi na mfuasi wa kweli ni wa namna gani. Na kuna mambo matatu ambayo siku ya leo tutayaona. Kwanza, gharama ya ufuasi, kwamba huyo anayetaka kuwa mfuasi wa Kristo ni mambo gani msingi ambayo anatakiwa ayafuate, ni gharama gani ambayo anatakiwa kuitoa kama mfuasi wa Kristo. Na pili, tutaangalia hasara ya kupenda mambo ya kimwili zaidi kuliko yale ya kiroho. Na mwisho tutaona tuzo ambayo wanaipata wale wanaotenda mema. Tuanze kwanza na lile la kwanza ambayo ni gharama ya ufuasi. Yesu anatuambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Huyo ndiye mfuasi wa Kristo ambaye siku zote anatakiwa kujikana nafsi yake na aubebe msalaba wake. Yesu hakusema kamwe kwamba mfuasi wake atakuwa kivulini siku zote. Mfuasi wake atapata raha siku zote. Mfuasi wake hatakumbana na changamoto yoyote. Watu hufikiri kwamba kama ni mfuasi wa Kristo, kama yeye anamfuata Kristo, basi hatakuwa na changamoto zozote katika maisha. Hatakumbana na magonjwa. Wengine hufikiri hivyo kwamba kama kweli anamfuata Kristo, basi hatapata magonjwa, hatapata njaa, hatakuwa na umaskini, hatakuwa na vitu vya dunia hii vyote atakuwa navyo. Ndivyo ambavyo watu hufikiri. Na mara nyingi ukimwambia mfuasi wa Kristo kwamba ni wajibu wake, ni lazima aubebe msalaba wake na kumfuata Kristo, watu wengi hurudi nyuma, huona msalaba kuwa ni kikwazo na sio tunu ya kumwezesha yeye kuwa mfuasi hodari na halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo Kristo anatukumbusha jambo la msingi kabisa katika maisha yetu, kwamba kumfuata yeye ni mwanzo wa mapambano. Kumfuata yeye ni mwanzo wa shughuli iliyo ngumu zaidi ya mapambano. Mapambano katika ulimwengu wa kiroho na mapambano katika ulimwengu wa kimwili. Mapambano hayo tunayoyafanya ni mapambano ya kiroho zaidi. Tujue kwamba wale wanaomfuata Kristo kwa moyo watakutana na makwazo mengi, watakutana na changamoto nyingi. Wanaweza hata kupata majina ya bandia kutoka kwa watu, kwamba huyo anajikomba, huyo anajifanya mtakatifu, huyo anajifanya chochote kile, au watasema huyo anajikomba kwa paroko, au huyo anajikomba sijui kwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei na kadhalika. Lakini kumbe mtu yeye au mfuasi au muumini anafuata ile njia ambayo Kristo Ametuagiza kuifanya, kuyatafuta yale ya mbingu siku zote. Na yeye Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko yanatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mtayapewa kwa ziada. Hivyo kuwa mfuasi wa Kristo ni kuingia katika mapambano. Mapambano hayo ni mapambano zaidi ya kiroho. Lakini vile vile mfuasi wa Kristo lazima awe tayari kuteseka, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoteseka, alivyoubeba msalaba wake siku zote, alivyoubeba msalaba wake hadi kufikia pale Golgotha. Hali kadhalika na sisi tunatakiwa kuibeba misalaba yetu kila siku katika maisha yetu. Tusifikiri kana kwamba tutamfuata Kristo tu katika mambo yale ya furaha tu, na tunapofikia katika mambo ya dhiki basi tunaitupa misalaba yetu. Tujue kwamba tutapata ukamilifu kwa jinsi ambavyo tumeibeba misalaba yetu kila siku na kumfuata Kristo. Je, msalaba wangu mimi ni upi? Au msalaba wako wewe ni upi? Kila mmoja wetu ana msalaba wake. Mimi kama kasisi nina misalaba yangu au nina msalaba wangu ambao kila siku ninaubeba. Na wewe unayenisikiliza, yawezekana na wewe una msalaba wako. Yawezekana msalaba wako ni yule unayeishi naye kama ni mtu wa ndoa. Yawezekana ikawa ni msalaba wako ni ndugu, kaka, dada. Yawezekana msalaba wako wakawa ni watoto na kadhalika. Yawezekana msalaba wako ikawa ni bosi wako kazini. Yawezekana msalaba wako ikawa ni mtumishi mwenzio kazini. Yawezekana msalaba wako ikawa ni mahangaiko ya kazi za kujipatia kipato na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayo misalaba ambayo anaibeba katika maisha. Msalaba huo utakuwa mwepesi tu ukitambua kwamba wewe unashiriki katika mateso aliyoyapata Bwana wetu Yesu Kristo. Unashiriki katika ule msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, msalaba ambao unakomboa na sio msalaba ambao unaangamiza. Tutambue kabisa, baada ya dhiki faraja. Mchumia juani hulia kivulini. Vivyo hivyo hata katika maisha ya kiroho tunatakiwa tuwe katika mapambano siku zote. Ni mapambano dhidi ya uovu, ni mapambano dhidi ya mambo yale ambayo ni machukizo machoni pa Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa kupenda zaidi mambo ya roho kuliko yale mambo ya mwili. Mara nyingi tunajibovusha kwa mambo yale ya kawaida, mambo yale ya nje, na ndio maana tunakuwa na mahangaiko mengi tukifikiri kana kwamba furaha ya kweli inatokana na mambo ya nje, mambo ya kimwili. Ndio maana utakuta watu wanahangaika sana kutafuta mambo yanayowafurahisha huku duniani, kuwa na mali, kuwa na gari zuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na mavazi mazuri, lakini wanasahau kwamba yale yanayoleta furaha au kile kinacholeta furaha ni uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu ambao ni uhusiano wa kweli. Na huu uhusiano wa kweli unapatikana baada ya kujitoa sadaka kama Kristo mwenyewe alivyojitoa sadaka kwa ajili yetu. Hali kadhalika na sisi katika maisha yetu tunatakiwa tujitoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na pale tutakapotoa sadaka ya kweli, sadaka ile inayouma ndani ya nafsi zetu, sizungumzii sadaka ya vitu, nazungumzia sadaka ya kiroho, ndio pale ambapo tutapata thawabu ya kweli na tutakuwa na furaha ya kweli. Hivyo nakualika mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, siku ya leo tuyafuate yale mambo ya msingi katika maisha yetu kama wafuasi. Na pale tunapojitoa sadaka ya kweli, sadaka kutoka ndani ya nafsi yetu, na pale ndipo tunapopata thawabu kubwa na kweli, na pale ndipo tunapopata tuzo ya kweli kule mbinguni. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atuimarishe katika imani yetu, ili siku zote tuweze kujitoa kweli mwili na roho katika maisha yetu ya kila siku. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Naitwa Padri Chesco Peter Msaga, nafanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.